Kubwa kwa sababu kuzungumza kwenu mpira, kuzungumza kwenu ligi, yani ndio sababu leo hii ligi yetu imeweza kufika hapa ilipofika, ndio sababu leo hii ligi yetu imekuwa gumzo kubwa Afrika, imekuwa gumzo kubwa Ulaya, imekuwa gumzo kubwa Asia, imekuwa gumzo kubwa hapa nchini mwetu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, pokeeni salamu zetu za pongezi na shukrani kwa mchango mkubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhusiana na mpira wa miguu, lakini hususani Ligi Kuu ya Tanzania, Championship League pamoja na hiyo First League. La pili, itoshe kusema kwamba ni utaratibu wa kawaida kila baada ya msimu Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kufungua dirisha la kupokea maoni ya maboresho ya kanuni zetu ambazo ndio zinasimamia, ambazo ndio kama msaafu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa makundi yote, tukiamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo pendwa. Mpira wa miguu, rais wa shirikisho la mpira wa miguu, aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Bwana Sepp Blatter alikuwa anapenda kusema kwamba it's a universal game. Ni mchezo ambao wa kipekee sana, ni mchezo ambao yani unajumuisha makundi yote ya watu bila kubagua dini zao, rangi zao, vyama vyao, utamaduni wao na vitu vya aina hiyo. Marehemu Nelson Mandela aliyewahi kuwa rais wa nchi ya South Africa, yeye katika best remarks, katika remarks zake ambazo aliwahi kuzizungumza wakati anakabidhiwa kombe la rugby pale South Africa, wakati wameshinda kombe la rugby pale South Africa, alisema kwamba mpira wa miguu ndio mchezo pekee ambao unawafanya watu wawe pamoja, watu wa rika zote, watu wa dini zote, wa vyama vyote, watu wa dini zote, mashehe, maaskofu, viongozi wetu wa dini na vitu vya aina hii. Ndio mchezo pekee ambao waga unawakutanisha watu wote na kusahau mambo yao yote kwa dakika hizo 90 ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo wana enjoy game, ni namna gani ambavyo wanafurahia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu wa kufungua hilo dirisha la kupokea maoni kwa ajili ya maboresho ya kanuni, na kipekee kabisa nafikiri this time waandishi wa habari mmekuja kivingine, mmekuja kipekee, na kwa kweli nimefarijika. Yaani naona ni namna gani ambavyo bado mnaendelea kuguswa na kutafuta namna bora ya kuutoa huu mpira hapa tulipo kuupeleka pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Nafikiri ni tukio la mara ya kwanza waandishi wa habari na vyombo vyenu mmejiorganize, mmeweza kukaa, kukutana na kutengeneza maoni ambayo mnaamini kwamba tukiyachukua na tukiyafanyia kazi basi kwa kiasi kikubwa yatakuwa yameimarisha, yatakuwa yameboresha kanuni zetu kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Jamani, hichi kwetu sisi kama waendeshaji, kama wasimamizi, na kama nilivyotangulia kusema kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kitu kikubwa sana. Yani kitu kikubwa sana kwa sababu tunaona kwamba katika usimamizi na uendeshaji hatuko peke yetu. Kuna wenzetu ambao tunashirikiana nao kwa mawazo, kuna wenzetu ambao tunashirikiana nao kwa kuusemea huu mpira ambao kila mmoja kwa wakati wake, kwa muda wake anatamani mpira wetu uweze kupaa zaidi kuliko hapa ulipo. Itoshe kusema kwamba nimepokea maoni yenu haya, tunakwenda kuyachakata kama ambavyo Tulivyokusudia kuweza kupokea maoni kutoka makundi mbalimbali, na itoshe kusema kwamba mmekuwa kundi la kwanza kuweza kuwasilisha maoni yenu kwa wingi na kwa umoja kuliko makundi yote. Itoshe kusema kwamba tumewaandikia barua vyama vile vishiriki vya michezo. Kama unavyojua, mpira wa miguu ni mchezo ambao unaunganisha makundi mbalimbali. Manake kuna makocha, kuna waamuzi, kuna chama kile cha madaktari wa michezo, kipo chama kile cha wachezaji kwa maana ya Sputanza, lakini sasa hivi kina jina jipya, si ndio? Inaitwaje sasa hivi? Yeah, wamebadilisha jina, yeah, badilisha jina. Kwa hiyo wapo affiliation nyingine ya ambayo inasimamia soka la wanawake kwa maana TWFA. Kwa tukizungumzia affiliations tunazungumzia hivyo vyama vitano ambavyo vimekuwa sehemu ya bodi, vimekuwa sehemu ya shirikisho la mpira wa miguu. Lakini kuna kundi kubwa ambalo ndio mdau mkubwa ambayo kanuni hizi tunapozitangaza yeye anawajibika moja kwa moja, ni kundi sasa la vilabu. Ni kundi la vilabu, na vilabu siku zote katika maboresho haya ya maoni, pale tunapofungua dirisha la kutoa maoni, ni kundi ambalo kusema kweli limekuwa likisuasua sana kuweza kuleta maoni yao na kuweza secretariat kuyachakata na kuyapeleka katika hatua zinazostahiki. Hivi ninavyozungumza tumepokea maoni kutoka kwenye vilabu vitatu, si ndio? Unapozungumzia vilabu vitatu kwenye vilabu 48, yani unaweza ukaona ni namna gani ambavyo vilabu ambao ndio kwa kiasi kikubwa ndio wanazitumia hizi kanuni. Kanuni zinatumika na makundi yao mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi, makocha na watu wengine ambao wanajihusisha na vilabu katika hizo timu ambazo tuko nazo kwenye ligi, si ndio? Tuna timu 16 za ligi kuu, tuna timu 16 za championship, kuna timu 16 za first league. Ukichukua jumla yake unakuta tuna timu 48. Lakini mpaka hapa leo tumekutana ni maoni matatu tu kutoka kwenye vilabu vitatu tu ndio tumepokea maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza tena, yani kwa ujasiri huo mliokuwa nao wa kuona namna gani bora ambavyo mnaweza mkawa sehemu ya kuboresha kanuni zetu. Kama nilivyosema awali, nimepokea kanuni. Secretariat tuna wajibu wa kuanza kukaa na kuzipitia na kuona namna gani ambavyo tutaziweka kwenye mpango mzuri wa kwenda kuziwasilisha sasa kwenye vikao vinavyofuata. Toshe kusema kwamba utaratibu wa mchakato wa kanuni waga unaanzia kwenye secretariat unaishia kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kila mtu ana play role yake. Wadau wana play role yao kwa kutuandikia maoni ya maboresho ya kanuni. Secretariat tuna play role yetu kwa kupokea hayo maoni ya wadau na kuyaweka katika sura nzuri ya uwasilishaji katika vikao husika. Lakini kama pia nilivyosema, vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, vinavyoshiriki ligi ya championship na vinavyoshiriki first league pia wana nafasi yao, na kwa kiasi kikubwa haya maoni yote ambayo tumepokea na secretariat tunayaweka katika sura nzuri ya uwasilishaji. Kimsingi kikao kikubwa kabisa ambacho kinakwenda kujadili na kupitisha kanuni kwa ajili ya msimu ujao kinakuwa ni kikao baina ya bodi TFF na wenyeviti wote wa vilabu hivi vinavyoshiriki ligi kuu hiyo ligi ya championship pamoja na first league. Kwa hiyo sisi kama secretariat tumepokea maoni yenu. Kwa hiyo sisi sasa tuna wajibu ya kuyachakata na kuyaweka katika sura ya uwasilishaji ili ziweze kwenda kwenye hivyo vikao husika. Na labda tu itoshe kusema kwamba roadmap tuliyokuwa nayo Ni secretariat kupokea maoni, kuyaweka katika sura hiyo ya uwasilishaji, maanake tutaenda kwenye kikao cha usimamizi na uendeshaji ambayo kwa kiasi kikubwa ndio mtumizi wa kanuni, kikao kile maarufu cha saa 72 nafikiri sote tunakijua. Pale ndio kwa kiasi kikubwa matumizi ya kanuni yanatumika pale, baada ya michezo yetu, baada ya raundi zile za michezo yetu, baada ya michezo mbili tatu, kamati inakutana, na kamati inapokutana mwongozo wake, msaafu wake, maamuzi yake, maazimio yake yote yanajielekeza kwenye kanuni husika katika kipindi husika. Kwa hiyo maoni yote haya ambayo tumeyapokea yatakwenda kwenye, yakitoka kwetu yatakwenda kwenye kamati hiyo, yakishatoka kwenye kamati hiyo yatakwenda sasa kwenye kamati ya amini, yatakwenda kwenye kamati ya kwenye kikao hicho cha wenye viti sasa. Na utaratibu ni kwamba sisi kama secretariat tunatimiza sasa jukumu, yani tunakamilisha sasa jukumu letu la msingi la kuweza kuwasilisha maoni mbalimbali ambayo yatakuwa yamewekwa katika sura ya uwasilishwaji kwenye hicho kikao ambacho kimsingi ndio waga kinapitia kanuni moja mpaka kanuni ya kwanza mpaka ya mwisho, kwamba kanuni iliyopo inasemaje, mapendekezo yanasemaje. Baada ya hapo wajumbe wanapokea, wanajadili, na baada ya kujadili wanaazimia. Kwa hiyo kanuni inakuwa imepita, naendelea. Kwa hiyo ndio utaratibu wa namna gani ambavyo waga tunapata kanuni. Kwa hiyo tukishatoka sasa kwenye kikao hicho cha wenye viti, tunakwenda kwenye management committee kufanya uwasilishaji. Tukishatoka kwenye kikao kile cha management committee, inakwenda kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu kwa ajili ya kubariki kanuni kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo nilipenda mpate hiyo picha kidogo ya namna gani ambavyo mchakato wa maboresho ya kanuni unavyofanyika. Kwangu mimi ndio mchakato ambao una uwazi, una transparency ya hali ya juu kuliko michakato yoyote katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na bodi ya ligi kuu Tanzania. Na ni mchakato ambao unahusisha makundi yote. Unaweza ukaona tumeandikia barua mashabiki ama wafuatiliaji wa ligi zetu hizi ambazo tunazisimamia. Tumewaandikia barua waandishi na vyombo vya habari, tumeandikia barua affiliations hivyo vyama vishiriki, tumeandikia barua sponsors wetu kwa maana partners wetu, kama kuna maeneo na wao wanaona hayaendi sawa, basi tuweze kupokea maoni yao ili tuweze kwenda sawa. Tumewaandikia barua vilabu ambavyo kwa asilimia kubwa karibu asilimia 90 plus wao ndio wanawajibika na hizo kanuni ambazo zinazokuwa zimepitishwa. Lakini pia tumewaandikia barua mpaka partners wengine nje ya